Ni mmoja, na Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake. Hakuna mwanadamu ashaiweka chini akafikiria Mwenyezi Mungu ni mzungu, ni Mchina, ni Mwafrika, ni Mwarabu, ni Muhindi. Hakuna mwanadamu anaweza kufikiria kitu kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajijua mwenyewe alivyo, lakini mwanadamu ameumbwa, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu kwa umbile kuwa zuri kabisa, lakini cha ajabu wanadamu wanaanza kumkosoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii mwanadamu ameumbwa vizuri, ameumbwa na umbile zuri, leo anaenda Uganda kuchukua mafuta kujipaka makalio awe na hips. Leo mwanadamu umeumbwa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala na rangi yako nzuri, unamkosoa Mwenyezi Mungu, unaenda kununua mafuta makali ili uwe Mwarabu, uwe Mchina. Mwanadamu umeumbwa vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba na nywele ya stiliwaya, nywele ngumu kama ya kwangu. Leo unachukua kalikiti chemical unapaka nywele yako ili nywele yako iwe nzuri. Mwenyezi Mungu ni mpumbavu wewe kukuumba hivyo? Hii ndo imani. Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kubaki pale alipokuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ana daraja yake na kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka katika nafasi yake. Hakuna mbora mbele ya mwingine isipokuwa illa bi inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu innama akramakum inda Allahi atkakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa mjua ni gavana au mbora ni mweupe au mbora ni mweusi au mbora ni Msomali au mbora ni Mluya au mbora ni Mjaluo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mbora, inna akramakum inda Allahi atkakum. Mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu zaidi. Na nini maana ya ucha Mungu? Ucha Mungu ni wewe kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamwamini vipi? Umepatwa na mtihani, umepatwa na maradhi, umepatwa na shida, ni wewe kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie kisa kimoja. Bwana mmoja huyu alikuwa na maisha ya kimaskini sana, maisha ya kifukara sana, lakini alikuwa na mke mzuri, mke mwema. Anakuambia katika duniani, furaha ya duniani.